Kamati ya maadili ambayo iko chini ya shirikisho la soka Tanzania bara, yani Tanzania Football Federation TFF, huenda ikatoa hukumu hii leo kuhusiana na madai mbalimbali ya watu ambao walifikishwa katika kamati hiyo, akiwemo Haji Manara, lakini pia Barbara Gonzalez, na hiyo walifikishwa kwa malalamiko mbalimbali, ambapo hivi karibuni tu walikuwa wameitwa na kuwekwa kitimoto. Itakumbukwa Haji Manara aliingia katika mgogoro na rais wa shirikisho la soka Tanzania bara TFF Wallace Karia walipokuwa katika mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam huko katika mkoa wa Arusha, ambapo kipande cha video kikawa kimesambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kikimuonesha Haji Manara akizozana na rais huyo na kuwa gumzo katika maeneo mbalimbali ikiwemo vyombo mbalimbali vya habari. Na siku chache baadaye Haji Manara akawa ameitwa na kamati hiyo na kisha kuhojiwa. Sasa taarifa ambazo hazijawa rasmi sana zinasema kwamba hii leo siku ya Alhamis huenda kamati hiyo ikatoa majibu ya nini sasa wao wameamua baada ya kuwa wamemsikiliza Haji Manara, lakini pia wamemsikiliza Barbara Gonzalez na wengine wote ambao walikuwa wameitwa kwa mashauri mbalimbali. Wengine wanasema kwamba pengine Haji Manara huenda akajikuta amekula nyundo ya miaka 2, kwa maana ya kufungiwa kutojihusisha na soka kwa muda wa miaka 2 kama adhabu ya kuzozana na rais wa shirikisho la soka Tanzania bara. Sasa bado hazijawa rasmi, lakini tunaendelea kusubiri kuona hasa kama kuna ukweli ndani yake ama la, lakini kile ambacho kimetoka kwa sasa ni hicho, na kikiendelea kusambaa taratibu katika mitandao mbalimbali ya kijamii huko.